Nini sasa nini?
Za mwenda wazimu.
Ulikuwa unakunywa ngapi?
Kuna kunywa zaidi ya 10.
Zaidi ya 10. Alikuwa anatumia zile dawa za wenda wazimu. Anakunywa ndiye akue ukwe Steve.
60.
Ndio huyo ameokoka. Na ameleta mama yake akasema, "Pastor, waache pombe." Sasa na imagine alikuwa Egerton University na akaacha second year. Na amesema anarudi shule, ni kweli?
Ni ukweli.
Sasa eti unamjua kwani? Jirani yako ni wa kwenu. Sasa atakuwa pastor wa kwenu. Sasa ati alikuwa anafanya nini? Hebu. Eti
Bishop, nimeshangaa sana kuona huyu mtoto. Ile vituko amefanyisha baba yake na mama yake. Wakiwekelewa ugali kwa moto anamwaga. Baba yake anaendanga Catholic. Akitoka anamngoja nje anapanga, anamwambia ingia utuambie chenye umeambiwa. Anapiga baba yake mpaka anamtoa damu. Sasa hata baba yake mwenyewe alikuwa anamuogopa, hakuwa anapenda kumkaribia. Kama ameokoka, Mungu hutoa watu mbali. Wewe ni ushuhuda
sasa huyu ndiye atakuwa anawahubiria. Kwa sababu Mungu anafanyanga kazi hivi. Mumjue kabisa ili akiokoka au akiwaambia Yesu yuko, mnaamini. Sasa huyu akiwaambia Yesu yuko, anawaambia sitaki muangalie Yesu kwa msalaba, niangalie mimi. Yesu ameniokoa mimi. Kwa hivyo hata wewe nikikuombea utaokoka. Hey. Na Yesu akutumie na akupe kipawa zaidi. God bless you. Na wewe ni rafiki yangu sasa kuanzia leo. Yeah, God bless you. Bwana apewe sifa. Sasa huyu ni rafiki yangu. Naye ataanza kuhubiri kama hao wengine. Kama hao wengine. Nitamlea tu, tamlea tu, tamlea tu. Ndiye akiwahubiria, mlikuwa mmegive up na yeye.
kabisa.
Lakini Mungu haja give up na yeye. Atasimama hapo Elia akichapa injili mpaka vijana wengine wanasema, ah, rada. Kwanza hata wengine wamesaa muona wakasema, kai wewe una kani umekaa basi ni tai ilikosa. Wewe nakuanga na tai kwa nyumba. Eh? Uniletee nimupee kiasi. Ang'are. Kwani kuna nini? Ah. Tukiwa kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Yes. Mimi nafurahianga sana nikiona wale, maana nilikuwa mbaya kuliko ule. Na kama singepata mchungaji wa kunipenda singekuwa vile niko hivi. Nyinyi mkiwaona mnawachoka, mnawadharau, mnawaongea, lakini hamjui ni spirit inakanga ndani yule mtu. Bana, hata jana alikuja hapa mapema jioni akaniambia, "Pastor, kesho ndio nataka niraukie." Mungu akubariki baba. Na akubariki zaidi. Mimi nasikianga vizuri. Na unaona hata nywele yenye alikuwa naye amenyoa, amebalance vizuri. Yes. Ko very smart. Sasa angalia kijana kama ule, anakaa ofisa. Mimi hata mkiniita majina, muniite majina, muniite majina. Wale wakiokoka ndio marafiki zangu. Na mimi nashukuru Yesu kwa sababu wanaokoka. Unajua wale watu wako na shida na mimi hapa kijiji ni wale wako nomo. Wagonjwa wananipenda sana. Halo, unaona wale wako na shida na mimi hapa kwa hiki kijiji ni wale wako nomo wameshiba. Lakini wagonjwa, hey, wagonjwa mimi ni pastor wao. Walio na shida mimi ni pastor wao. Kwa sababu mimi sikuitwa kwa watu nomo. I tell you the truth. Ukiwa nomo sana utakaa hapa, utaenda. Mimi nimeitwa kwa watu matatizo. Ma problem. Hawa unaona hawa, wacha ule. Huyu alikuwa ulikuwa unaenda, wewe nipe mic. Huyu ako na ushuhuda. Kiona ameng'ara, ulikuwa unaenda kununua nini wapi?
Nilikuwa naamka asubuhi naendea bangi, naendea kubishia pedi anipe bangi.
Ah, town ulikuwa unaenda kununua nini?
Ah?
Town.
Town nilikuwa naenda River Road, club inaitwa Calabash. Ah.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kununua hapo malaya.
Unaenda kununua malaya. Huyu alikuwa na Yesu amemuokoa. Unaona.
Reflector. Akija hapa alikuwa ananuka bangi peke yake. Lakini kwa sababu Yesu amenipa neema hiyo. Mimi Yesu amenipa neema hiyo. Ndio huyu hapa ameshika maiki. Na ndiye anafanya kazi hapa. Ule anacheza keyboard niona anafanya hivi. Wako na historia. Bwana apewe sifa. Hata huyu mtumishi mwenye unaona hapa anazika hapa vyombo hapa, ako na historia. Bwana apewe sifa. Hata huyu mwenye anasema ati alikuwa mbaya, pia huyu, hata huyu alikuwa anasema alikuwa mbaya, hata huyu. Huyo huyo haikuwa mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahia sana kutoka nikuje hii kanisa. Mimi nilikuanga mbaya, hata kwetu mama yangu alisema nikazaa watoto 7 lakini mmoja amenikula kichwa. Mimi nilikuwa naenda kwa club, naweza kunywa kutoka asubuhi mpaka saa 6 ya usiku ndio naingia kwa nyumba. Na nikiulizwa nasema ni starehe zangu nakula. Lakini Mungu kwenye amenitoa sisemi kitu. Hii madhabahu tu. Ndio maana mimi najua kitu kimoja. Bishop, kuna vile nakuibianga na wewe hujui. Na kujanga nikiweka kitu hapo, kitambo nifike kwa nyumba, shika 200, shika 300, shika. Hii madhabahu sicheze nayo.
Endelea kuimba hata leo ipo, imba tu. Unaimba kwenu. Bora usiimbe kwa wengine, ukiimba kwenu
Sasa hii madhabahu usicheze. Kama wewe unataka kuchezea, cheza tu nayo. Mwenye anafuatilia kama mimi, niko kwa barabara kipanda, hata leo niko na ushuhuda. Vile nimekuja nilikuwa matanga. Kukuja kwa barabara customer wangu ananiuliza, ulienda wapi? Wenye anapelekeanga omena, nitumie omena ya 400. Pia mtu wa pikipiki tunakujanga hatukuoni. Kwani ukienda huwezi acha mtu? Watu nikikuja kwa barabara tumefurahi kukuona. Utafungua leo, sitafungua, kesho ndio nitafungua. Mimi na usanga kupitia hii madhabahu. Na usanga mpaka wale wako hapa wananiulizanga, wewe unausanga aje na tunaendanga kanisa na wewe? Ni ushuhuda ya Mwenyezi Mungu na kung'ang'ana na hii madhabahu na kuimba kwa madhabahu.
na kuimba kwa madhabahu. Imba tu. Na wao waambie waende waimbe kwa madhabahu. Yeye akipata kitu yako utamuona asubuhi na kabagi ameacha hapo. Kabagi ameacha hapo. Huwezi ukajua anafanya nini. Hatujafika kwa ushuhuda. Najua kuna wengi wametendewa hapo. Bwana apewe sifa. Hata wewe leo nitakupa roho. Kuna siku amekutana na mtu akihubiri akisema mimi ndio nimemtuma. Sijui alimshika sadi akamwambia wacha nipigie pastor nisikie. Alimwambia unasema pastor atu wewe ni branch ya pastor wetu. Wacha nipige simu. Pastor huyo mtu unamjua? Akanipa, nikamwambia wewe usikuwe unafanya mambo ukisema mimi ndio nimekutuma. Bwana apewe sifa. Leo nitakupa roho itakaa kama virus kwako. Yaani unafanikiwa hata wewe mwenyewe unaangalia hivi, unaangalia hivi, unaangalia mpaka unashindwa. Utaitwa majina pamoja na mimi. Baada ya meza ya Bwana utaitwa majina kama mimi. Mimi nimeitwa devil, sijui nimeitwa kuruka juu, nimeitwa yote, nimeitwa nimeendea Mombasa nikachukua ile majini sasa kubwa, nimeshaitwa yote. Bwana apewe sifa. Na wewe unatoka hapa. Umeelewa? Unamwaga mchanga. Hiyo ni nyumba mama yako. Unamwaga mchanga. Kokoto. Matofali. Nyumba inaanza. Au mjengi nyumba ya chini. First floor, second floor, third floor. Ni usawa, lakini mama yako ako kwa kabali koli. Wewe uelewi. Mchawi akiinuka mnasikia amelazwa hospitali. Akiendelea, wewe usimpelekee matunda, mupelekee mahindi choma. Halo? Usiwe na wasiwasi, mupelekee. Nyumba ikiisha, akiendelea kuroga, nyumba inaisha akisiku. Na usiniambie ati miaka yako imeenda. Ambia mwenzako ndio naanza. Angalia mwenzako mwambie mimi ndio ninaanza. Kama yako imeenda, mimi ndio ninaanza. Mambo ya kuniambia ati umezeeka hapa, hiyo ni yako. Sasa ndio tunaanza. Ile ingine hatukuwa tunaelewa. Usinihesabie ile yenye sikuwa nimeelewa. Ile sikuwa nimejua chochote. Sasa ndio nimeanza. Bwana apewe sifa.
Utakuwa wa first person kujengea nyumba yako nyumba nzuri, kuandikia mama yako watchman na maid. Na sikia, umununulie kale kagari automatically. Ni automatic. Ni automatically ama automatic? Automatic aliingie wa mama wengine kwa kijiji. Halo? Mununulie na umfundishe, akifika mahali anakasimamisha, anaanguza kioo. Ndio wa mama wengine wa kijiji wajue naye amezaa. Halo, nawaambie mama yake asikose kulinga. Watu wa dunia wanawalingia sana, asikose kulinga. Aanguse kioo chini na asiogope watamroga. Wakimroga wewe una wazimu. Bwana apewe sifa. Na wewe Mungu anaenda kukubariki. Ni leo tu. Kwenu hakuna gari inaingia. Gari zote zinaingia kwenu ni zile zimebeba maiti. Sasa hakuna maiti inaenda kwenu. Hakuna maiti inaenda kwenu. Unachomoka na gari yako BMW, Lexus, gari na wacha kuenda usiku, enda mchana. Unaona mahali pale mlikuwa mna kwa kasoko kasenta mahali mlikuwa mnanunua kakitu. Hakikisha umenunua hizi soda take away. Take away za 20, za 20. 20. Ukifika hapo ukiona wazee weka kioo chini. Kula moja. Wape wawawe soda. Wawawe soda, wakunywe soda wakisema ni mtoto wa fulani. Ni mtoto wa fulani. Ni mtoto wa fulani. Ili jina la Yesu Kristo liinuliwe. Hakuna sauti ya Mungu. Azidi. Sauti iko kidogo. Wanasema sauti hapa tuko sawa, tuko hivi. Na utajua ndio sauti. Hazina sauti. Siko na sauti. Siko sawa. Nimesema siko sawa. Sasa nataka nikwambie. Mimi nimetoka hapa kwa kijiji, nilikuwa nauza mayai na ndio kachumbari. Hapa makastoma wangu wanaitikia wako hapa. Walikuwa wananiitanga Mzee. Nilikuwa nauzanga hapa. Nikifika wananiambia kuna ya kwenu, kuna ya mtu hapa. Nilikuwa nauza mayai. Mimi. Ni kama wewe niliwahi kuuzia. Kuna mtu naona hapa ni kama niliwahi kuuzia. Niliwahi kuuzia mayai wewe. Eh? Ulinijulia wapi? Unanijua basi. Nilikuwa nauza mayai. Nimetoka hapa hapa. Hapo mahali mtu mweusi alikuwa anapanganga vitu hapo kabla hajajenga hiyo supermarket. Nilikuwa nauza mayai. Ikiwa Yesu wangu amenitoa kwa mayai leo na kuingilia na kupa ile roho aliyonipa, ikutoe mahali nowhere. Unajua Mungu wangu anafanyanga hivi, yeye anakutoanga nowhere to somewhere.
Inua mkono wako juu. Sema asante Bwana. Umenikumbuka. Jina lako liinuliwe. Pokea sifa maana hutaniacha. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Naomba tumtolee Bwana sadaka zetu na dhabihu zetu. Baba, natakasa hii madhabahu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye ishara, Mungu mwenye miujiza. Katika hii madhabahu Bwana, ninaomba wanapoleta sadaka zao na matoleo yao, yoyote hakuna Yesu Kristo anagusa hii madhabahu. Umenipa roho. Watu wamenunua makampuni, watu wamejenga manyumba. Ule mwingine ameniambia.